Wanabunge hoye! Wanabunge hoye! So leo sitakuwa na mingi, tumetembea na sisi kuwasalimia. Si mnakumbuka last time nilikuwa hapa? Yes. So wengine tumetravel saa hii ama tumetravel leo, hata ingawa baba alikuwa anakuja Kisii. Kwa sababu moja au nyingine, ikawa tuko na mheshimiwa na yeye alikuwa na ajenda zingine mahali kwingine, tukaonelea ni mzuri pia tupitie hapa kuwasalimia, si namna hiyo? Sasa mmesikia wengine wamesema kuhusu mambo ya financial bill. Unajua ukweli ya Mungu ni ile sisi hatujui hata hiyo shamba William Ruto anaenda kutununulia wapi. Si mnajua? Tuko na walimu wa primary wenye wamechukua loan kila mtu kulingana na uwezo wake. Labda amechukua nyumba mahali kwingine, labda amejenga nyumba yake kulingana na size yake. Si mnajua hivyo? So William Ruto asianze kutupepa kiufara eti anataka aanze kukata watu 3%, na hata hiyo 3% yenyewe hatujui tutafika hiyo miaka, na hata hiyo 3% hatujui anaenda kutusevia mahali gani, sababu hakuna mwenye amemhakikishia kuwa ataenda na hii kiti kwenda 2027. What if mtu mwingine akuje 2027 aende na hii kiti? Sababu hiyo tunajua hata hii mwaka mmoja hatuoni kuwa ataenda kumaliza. So hatutaki chochote kinaenda tunaambiwa kuwa huyu mtu anataka kutusevia pesa. Sisi tunajua kusave pesa, tumeshachukua loan kwingine, ikuwa ni kila mtu ako na kwao. So mtu asitubebe kiufara eti tunaenda kupewa manyumba, tunaenda kufanya nini nini. Watu tukuwe na msimamo mmoja. Hiyo bill wakiipitisha, wacha waipitishe kwa nia yao, lakini sisi kama mwananchi tusimame imara, tukatae hiyo bill, tuelimishe mwananchi. Nimeshukuru sana.